Mtazamaji wa Haleluya Malangoni TV, karibu tena kwenye kipindi chetu. Leo tunakwenda kuzungumzia upendo. Utakuwa na mtumishi wako
Naitwa Joshua Marco Petro.
na host wako nitakuwa Susan Ezekiel Mhagama. Karibu uwe nasi mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibuni sana. Mtumishi, tungependa kujua upendo wa kweli ni upi?
Upendo wa kweli ni ule kumjali mtu katika hali ya katika ugumu alokuwa nao, changamoto alizokuwa nazo. Ina maana unamjali, unamuona kama wewe mwili wako unavyojiona. Yeah.
Tungependa turejelee kwenye kifungu chochote cha Biblia ili mpenzi mtazamaji aweze kujifunza zaidi.
Ne? Tunaweza tukazungumzia upendo, tunaozungumzia hapa ni upendo wa Kristo. Wanasema kwamba utakapokuwa umetoa mali kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine, hiyo haijalishi kwamba umetoa mali kiasi gani, lakini upendo tunaozungumzia hapa ni ule upendo wa kutoka ndani, wa ule wa kumjali mtu katika hali zote. Si tatizo, sio mali, lakini ni ule upendo na ule kumthamini maisha yake kama unavyojithamini wewe. Ina maana unapokuwa na upendo ndani, hata yule mtu unapokuwa unamsaidia anaona kabisa kweli huyu mtu ana moyo wa kujitoa kwangu. Amina. Upendo tunaozungumzia hapa tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13 na ule mstari wa 3 nasema, ijapokuwa nikitoa mali zangu zote, madam yote nikitoa vitu vyote, lakini kama sina upendo ndani ni sawa na bure. Siwezi kuhesabika kwamba yule mtu nimpenda. Ni lazima nijitoe kwa hali ya undani zaidi kwa ajili ya kumjali katika mawazo mengine. Hata kama utakapokuwa tunajua kwamba upendo, unapokuwa tunazungumzia upendo wa ndani, ni ule kumjali kutoka kwanza kwangu mimi ili kwenda kwake. Hata kama nitakapomsaidia kwa mali zangu zote, naye ajue kabisa kwamba nimempenda kutoka moyoni na nitamjali kwa vitu vyote. Aweza kuwa nikampa mali zisimsaidie, lakini nikampenda kwa design kutoka moyoni. Ne?
Asante. Sasa mtumishi, nitajuaje kama nina upendo wa kweli? Nikatoa hizo mali zangu zote, nikatoa vitu vilivyo navyo vyote na hata nikakubali kuumia kwa ajili yenu. Nitajuaje kama huu ndio upendo wa kweli?
Upendo wa kweli ni tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13 na ule mstari wa 4 unavyosema kwamba upendo wa kweli hauhusudu bali huvumilia. Kumvumilia mtu yale ambayo ana mapungufu nayo ni kumjali mtu ambayo anaona kabisa kwake hayawezekani, wewe una uwezo wa kuyafanya. Ndio maana nasema kwamba ule upendo utamjali jinsi ya hali aliyokuwa nayo. Amina.
Amina. Asante mtumishi Joshua. Mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na tunaamini umejifunza zaidi na zaidi. Endelea kutufuatilia ili uweze kujua vipindi vingine zaidi vitakavyofuata. Asante sana.